Mazungumzo ya 28, ishara nyuma ya pazia. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu sauti za mababa watakatifu kuanzia Papa Leo wa 13 mpaka Papa Francis wa sasa. Leo siku ya Jumanne katika juma la 4 la Kwaresma, mada ya mazungumzo yetu nimeweka hivi: ishara nyuma ya pazia, hisia za watu binafsi, ikimaanisha kwamba utamu wa maarifa juu ya fumbo la sanda hauishii ndani ya maabara za watafiti, bali unasambaa na kukolea mijini, vijijini na mitaani wanakoishi walengwa wa sanda. Ni mazungumzo ya 28 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu, sanda inazungumzaje? Sanda inazungumza kwa damu, ambavyo damu ni uzima. Sanda ni picha iliyochorwa kwa damu, damu ya mtu aliyepigwa mijeredi, akavalishwa taji la miiba, akasulubishwa na akatobolewa ubavuni upande wa kuume. Picha kwenye sanda ni picha ya mtu aliyekufa, lakini damu inazungumzia uzima wake. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Benedikto wa 16 katika homilia yake kwa ujaji alipokwenda Torino kushiriki ija ya kuiheshimu sanda takatifu tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2010, Jumapili ya 5 ya Pasaka. Kama mtu atakavyoona mashaka kuhusu utamu wa mchezo wa mpira baina ya timu mbili za wachezaji mashuhuri katika ukumbi mkubwa au mdogo, lakini bila mtazamaji yeyote, ndivyo nisivyokuwa na uhakika kuhusu maana ya kazi ya watafiti mahiri wa kisayansi kuhusu sanda utakaoanza na kuishia kwenye maabara zao bila kushiriki watu wengine. Lakini ukweli ni kwamba watafiti wa fumbo la sanda hawafanyi kazi yao kifichoni kwa ajili ya nafsi zao tu. Mafanikio yao yanapokelewa na yanaongeza furaha ya waamini wanaoishi maisha halisi yanayodokezwa na ujumbe mzima wa Sanda ya Torino. Katika mazungumzo yaliyotangulia nimewanukuu watu maarufu, lakini nikiishia hapo, mwisho wa siku tutajikuta tumefanya kana kwamba uzito wote wa sanda na maana yake vinalala mikononi mwa wanasayansi, jambo ambalo si kweli. Mbele ya mvuto wake, hatuwezi kushindwa kutambua kwamba sanda sio kitu cha wanasayansi tu au watu wenye ngazi za juu katika nyanja mbalimbali. Sanda ni yetu sisi sote, mimi na wewe. Paul de Mon, mwanasayansi mmoja mashuhuri katika uwanja wa jiolojia aliyeshiriki katika jaribio la kupima umri wa sanda huko Tucson, Marekani, siku moja alisema, na nukuu, wapo watu ambao hawataweza kuamini matokeo ya vipimo vyetu vya umri wa sanda kwa carbon 14 kwa sababu zao za binafsi.
Mwisho wa nukuu. Na ni kweli wako wengi. Ndiyo sababu licha ya matokeo ya vipimo vya umri wa sanda vya mwaka 1988 tutakavyozungumzia hapo baadaye, mamilioni ya watu walifurika tena Torino kuitazama sanda ilipoonyeshwa hadharani mwaka 1998 wakati wa utawala wa Papa Yohane Paulo wa Pili, baada ya maonyesho ya mwaka 1978 yaliyofanyika wakati wa kipindi cha utawala wa Papa Paulo wa Sita. Walihudhuria wengi pia baadaye katika mwaka 2000 ndani ya utawala wa Papa Yohane Paulo wa Pili kama sehemu ya adhimisho la milenium ya pili ya ujio wa Kristo ulimwenguni, na baadaye tena kwenye maonyesho ya hadhara mwaka 2010 wakati wa utawala wa Papa Benedikto wa 16, na baadaye tena mwaka 2015 katika kipindi cha utawala wa Papa Francis walihudhuria watu wengi. Tunajiuliza, je, kwa nini mvuto huo haupungui? Bibi mmoja, Marina Pigoli, mpishi pale Torino, ni mmoja wa watu walioona sanda mwaka 1978 alipokuwa na umri wa miaka 50. Sasa miaka 20 baadaye alikuwa na umri wa miaka 70 wakati wa maonyesho ya sanda hadharani mwaka 1998. Siku hiyo alikuwa na haya ya kusema, na nukuu, "Kuiona sanda ni jambo ambalo huwezi kusahau kamwe maishani mwako." Mwisho wa nukuu. Alipokuwa anajaribu kujipenyeza ili angalau aweze kuitupia angalau jicho moja tu lingine baada ya miaka 20, mama huyu hakuwa mtaalamu wa mahesabu, fizikia, kemia au kitu chochote kile cha pekee, lakini maneno yake yanaweza kuwakilisha maelfu ya waamini. Shauku ya namna hiyo ya kuistaajabia sanda tungeweza kuitambua kama ishara nyuma ya pazia, tukimaanisha kwamba mvuto wa ndani wa sanda usiokuwa na maelezo ni ukweli usiopuuzika. Kuna ukweli katika maneno ya Kenneth Stevenson, mwanasayansi na mhandisi, akishirikiana na Gary Habermas, mwanafalsafa, wahariri wa tamko la pamoja la watafiti wa STURP, The Shroud of Turin Research Project, baada ya kazi ya uchunguzi wa utafiti wao wa sanda mwaka 1978. Hao waliandika hivi: sanda ni kama inaziudhi silika, instincts, za binadamu wa siku hizi, inapandisha hisia. Si ajabu mvuto wa sanda ni mvuto wa kitu kinachojitokeza kama kitu cha kidini, kitu cha imani, kitu ambacho kwa kutumia maneno au msemo wa Kilatini wa Rudolf Otto, mwandishi mmoja kuhusu asili ya dini, kinajitokeza kama kitu chenye sifa mbili zinazokinzana, tremendum et fascinans. Maana yake ni kitu kinachoogopesha na kuvutia kwa wakati mmoja. Na ndivyo ilivyo sanda. Mbele ya sanda, mtu anahisi nguvu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Kwa upande mmoja, mtu anashikwa na hisia za kuogopa anapoiangalia picha hii ya mtu aliyeteswa vibaya na kuuliwa kikatili hivi. Na kwa upande wa pili, mtu anajikuta mbele ya mvuto wa kutulia, kuridhika na kupenda kukaa karibu na huyu anayeonekana pale kwenye shuka, kwenye sanda. Labda ndiyo sababu wale wanaoona sanda wanapenda warudi tena na tena ili waone zaidi. Mfano mzuri ni Papa Yohani Paulo wa Pili aliyetoka Krakow jimboni kwake mwaka 1978 kama kardinali, akiwa askofu mkuu wa jimbo lake, akaenda Torino kuona sanda wakati wa maonyesho ya hadhara. Alikuwa kama mmoja wa milioni ya watu waliokuja pale kuhiji. Waliotambua uwepo wake wakati ule labda ni watu wachache tu. Lakini baadaye kidogo, kwa maongozi ya Mungu, akachaguliwa kuwa papa, na miaka miwili tu baadaye, mwaka 1980, akiwa katika wadhifa wake kama papa, akarudi tena Torino na kuomba fursa ya pekee ya kuonyeshwa sanda faragani. Alipoiona katika utulivu huo wa pekee, Alifurahi furaha kubwa mno na kuibusu sana sanda kwa heshima kuu. Gazeti la Independent limeita sanda nguo ya dhahabu. Inawatia kiwewe baadhi ya waamini na kuwachokoza wale wenye mashaka nayo. Na sasa turudi kwenye maneno ya mada yetu, ishara nyuma ya pazia. Maana yake nini? Hata kama kabla hakuna takwimu za kiutafiti za kuthibitisha, watu wanaoishi maisha halisi ni wengi zaidi kuliko wale wanaoandika vitabu kuhusu mafumbo ya imani zao. Wanachoishi ni ushuhuda wa msingi, ni ushuhuda nyuma ya pazia, ushuhuda wenye maana kubwa usioweza kupuuzwa. Wanatenda katika ukimya bila ya kupigiwa tarumbete za ajabu mbele yao. Hivyo hakuna la kushangaza tusipokipata kitabu hata kimoja kinachowanukuu watu hawa wengi. Thamani ya kitu hicho wanachosimamia inabaki pale pale, nayo hii ni thamani kubwa. Watu wale wanaomwangalia mtu wa sanda na kwa kuona wakapata nguvu za kumtungia yule aliyesulubiwa kwa ajili ya watu shairi lao hai katika umbo la uvumilivu wao wa mateso yote yale wanayopata ambayo haikusababishwa na wao kwa ajili yake. Hiyo ni ishara ya ushuhuda wa nguvu za mtu wa sanda inayomeremeta nyuma ya pazia. Au watu wale wanaomwangalia mtu wa sanda na kumsaidia rafiki yao au ndugu yao yule wanayekutana nao katika mahangaiko yake ya kimwili au kiroho. Hiyo vile vile ni ishara ya ushuhuda wa ukarimu na nguvu za mtu wa sanda inayomeremeta nyuma ya pazia. Au vile vile watu wale ambao baada ya kutafakari kazi tukufu ya mtu wa sanda wanamtungia yule aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya watu wimbo wa matendo yao mema ambayo kwayo Mungu anapewa utukufu. Hiyo vile vile ni ishara ya ushuhuda wa wema na nguvu za mtu wa sanda inayomeremeta nyuma ya pazia. Au mwishoni, wale wanaomwangalia mtu wa sanda na kujifunza kwake upole hai maishani mwao. Hiyo vile vile ni ishara ya ushuhuda wa upole na nguvu ya mtu wa sanda inayomeremeta nyuma ya pazia. Basi ndugu msikilizaji, kwa leo nifungie hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu hapo kesho tutaipatia kichwa cha habari hii, sanda kama makutano ya sayansi na imani. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda takatifu ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba, na kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso Shule Sekondari Bukoba.